Yesu anazaliwa alikuja kwa kusudi moja, kwamba kuuendea msalaba, kwamba aweze kutukomboa.
Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Na kwake ule msalaba ulimaanisha vitu vingi, ikiwepo mojawapo hiyo ya kusalitiwa, na mmoja wa tumesikia kwamba ni ndugu kabisa, tuseme ni shemeji.
Amina.
Kwa hiyo msalaba ule ulimaanisha kwamba kuna kusalitiwa, hilo alilijua. Alijua kwamba mmoja wa wanafunzi wake wapendwa atamkana.
Kabisa.
Je, ulijua hilo? Petro alikuwa ni mtu wa karibu sana. Katika wale watatu Petro hakukosekana, si ndio? Lakini Petro huyo ndiye aliyemkana. Kwa hiyo Yesu wakati anajiandaa kuendea msalaba, hilo lilikuwa akilini kwamba huu msalaba ni mzito. Kuna kusalitiwa, kuna kukataliwa, kuna kukanwa, yaani kwamba mimi simjui huyu. Na ni mtu umetembea naye, umeona miujiza mingi, umeona ishara nyingi alizofanya, lakini ilitokea hivyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini pia kifo cha aibu. Tunasoma kwamba kufa msalabani ilikuwa ni kifo cha aibu. Lakini kwa sababu ya kusudi moja ambalo Kristo aliona kwamba ni wakomboe hawa wanangu, hawa ambao wengine hata tulikuwa hatujazaliwa, wengine hatujafikiriwa, lakini yeye akasema kwamba nitawakomboa.
Amen.
Kabla ya hapo damu zilikuwa zimemwagika nyingi, wanyama walikuwa wanachinjwa kwa ajili ya upatanisho, lakini haikutosha. Ilipomwagika ile damu ya mwana mpendwa wa Mungu ilitosha. Mpaka leo tunasherehekea, mpaka leo tuko mahali hapa kwa sababu ya damu hiyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tuna kitu cha kujivunia, hata kama una sababu nyingine ya kusema kwamba kwa nini nimwamini Kristo, lakini kwa hilo alilolitenda, kwa hilo alilolifanya kutukomboa, leo hii sisi ni watu wake, ni wa Kristo, tunamfuata yeye. Basi jivunie hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kulingana na msingi huu ambao askofu alituwekea, naamini pia umejitafakari na ukatafakari mambo mengi. Lakini pia usiku wa leo